Ama rasulul huda, ama mtume wa uongofu sallallahu alayhi wasallama, faqad ishtadda hirsuhu, wa hakika ilikuwa ilichachamaa pupa yake, wa taujihuhu, na yalichachamaa maelekezo yake, lishababi, kwa vijana. Na ndiyo maana akafika kusema yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama katika hadithi iliyokuwa imekuja, iliyokuwa imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhum, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sab'atun, watu wa aina saba, yudhilluhumullahu, atawatia katika kivuli Allah, fi dhillihi, katika kivuli chake, yauma la dhilla, siku ambayo kwamba ilikuwa hakuna kivuli, illa dhilluhu, isipokuwa kitakuwepo kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Akataja aliyokuwa amewataja, washabu, akasema na kijana, nashaa, aliyekulia, fi taati llahi, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari. Kijana ambaye kwamba aliyekulia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.